Sasa malezi hayo ya mwitikio, twende moja kwa moja, ni kwamba ni yale mwitikio wa hisia za mtoto. Sawa eh? Hisia za mtoto ziwe nzuri na ziwe mbaya. Talia. Kwa hiyo mwenyewe kama mzazi unaitikia mwitikio wake wa huzuni, unaacha, unabadilisha mchezo. Lakini kama anaendelea kukienda kumrusha hivi, anaendelea unamuona anafurahi, basi unajua kwamba ana mwitikio mzuri na wewe unaitikia vizuri, unaendelea kufurahi naye. Sawa jamani eh? Katika kucheza pia kuna kuelekezana. Sawa eh? Unamwelekeza mtoto kuanzia akiwa mdogo. Kama nilivyosema, mtoto anasikia, anahisi na anaona na anakuwa. Sawa eh? Pengine tena mtoto katika kuongea naye, mzazi kama mzazi, jamii kama jamii, tunashauriwa tutenge muda wa kuongea na watoto wetu eh? Tuongee na watoto wetu kwa muda fasaha. Kaa naye chini, ongea naye. Kama kuna shida, kaa naye chini, muelezane vizuri. Wanasema kama mtoto amefanya vizuri, itikia naye, mpongeze, furahi naye. Sawa eh? Pale pale usisubirie. Amefanya vizuri asubuhi, wewe unasubiria kuja kumpongeza jioni. Hapana. Ipo utakuwa haumfundishi vizuri. Kwa hiyo kama akifanya vizuri, itikia mwitikio vizuri, kuwa na hisia chanya pamoja naye, furahi naye na mpongeze pale pale kwamba mwanangu leo umefanya vizuri. Lakini pia akifanya vibaya, inabidi tena uitikie pale pale, umuonye na kumkanya pia kwamba hapa leo mwanangu umekosea. Kwa unatakiwa kufanya 1 2 3 4 5. Na sio kwamba amekosea asubuhi unasubiria mpaka jioni au kesho yake au mwisho wa mwezi unayakusanya ndio uje mfanyaje, umgombeze na kumchapa. Hapana, hiyo sio namna nzuri ya kumfanyaje, ya kumfunza na kuitikia mwitikio ambao ni malezi yenye mwitikio. Sawa eh? Kwa njia nyingine ni kukaa na kutenga muda na mtoto wako, ongea naye. Pia ongea kwa usikivu, tenga muda, ongea naye kwa usikivu na kwa hisia pia. Na katika kuongea naye pia kuna namna ya kuongea kulingana na nini? Kulingana na umri wa mtoto. Hapa ni mtoto wa miaka 10 na kuendelea. Amekaa na wazazi wake wanaongea naye vizuri. Lakini kuna mtoto hapa wa miaka 4 5 huyu. Kuongea na mtoto wa miaka hii ni lazima utengeneze level moja ya kuongea naye ndio mtaelewana. Sawa eh?
Tengeneza mazingira ambayo mtoto wako atakuona wewe mzazi kama mlinzi wake, atakuona wewe mzazi kama rafiki yake. Ninyi ni mashahidi. Kuna watoto wengine anaweza akapata swala zito, kwa mfano anaweza akajikata na kiwembe, si ndivyo eh? Au tunasema wale Wanyamwezi anajifyempula likiwembe, si ndivyo? Mnafahamu anapata jeraha, lakini kuna watoto mwingine anaweza asikwambie. Tumeelewana eh? Ni kwa sababu nafikiri? Kwa sababu anajua wewe anakuwa kwenye level kwanza ya adui. Anajua wewe ni mama yake, wewe ni baba yake, lakini anajua nikimwambia hapa nalapuliwa, si ndivyo eh? Vivyo hivyo tusipotoa malezi yenye mwitikio ambayo yatatusaidia sisi wazazi kuwa marafiki wa watoto, hatutoweza kujua mambo mbalimbali au madhara mbalimbali yanayowapata watoto wetu. Ninyi ni mashahidi huko mitaani, watoto wanafanya vitendo vya ulawiti, hasemi. Uongo kweli? Hawasemi. Kwa sababu gani? Anajua nikimwambia mama hapa, nikimwambia baba na afwa. Si ndivyo inakuwaga eh? Kwa sababu wazazi tumeweka kwenye hatua fulani ya mtoto akituona anatuona sisi sio marafiki. Na unapofanya au unapotoa malezi yenye mwitikio, yanamsababisha mtoto anakuwa na ujasiri na kukufurahia wewe mzazi na kuweza kushare na wewe chochote ambacho anaona ashare na wewe. Wazazi tuko pamoja? Na ukifanya hivi, mtoto akijisikia huo uhuru, utamsaidia kukua katika ubongo wake. Atakuwa kiakili, atakuwa kihisia na atakuwa kimwili pia. Sasa tunapopata majanga haya ya ukatili, ni wapi tunaweza tukaenda tukatoa taarifa zetu? Hakuna mtu anayekaa porini hapa jamani. Kuna mtu anakaa porini? Wote tunakaa mijini, tunaona majumba yetu, si ndivyo jamani eh? Hata kama ni kijijini kuna sehemu unakaa, hakuna mtu anayekaa msituni huko shambani. Katika maeneo yote tunayoishi nayo sisi kuna viongozi. Kweli si kweli jamani? Viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini, kuna wazee maarufu, si ndivyo eh? Na kuna asasi za kiraia kama hawa wakina CARITAS, si ndivyo? Zote hizo ni sehemu ambazo tunaweza tukaenda kutoa taarifa Za matukio ya ukatili wa nini jamani, wa kijinsia. Lakini si hivyo tu, hata kwa mtendaji wa kata, hata kwa mtendaji wa kijiji, hata kwa mtendaji wa mtaa, dawati la jinsia polisi, ni sehemu mbalimbali ambazo tunaweza tukatoa taarifa zetu za ukatili ili mambo yaweze kwenda vizuri na haki iweze kupatikana, na yule mtoto ambaye ni muhanga wa ukatili au mama muhanga wa ukatili aweze kupata nini? Huduma. Tusipofahamu maeneo haya na tusipotoa ushirikiano, hakuna tutakachokuwa tunasaidia. Mwisho wa siku tutabaki kuwa na walalamikaji na watoto wetu wazidi kufanyaje? Kuharibiwa. Nitoe mwito, mara nyingi sana nimekuwa nikisema na hapa kwenu ninarudia, kuna mambo mengi sana ya ukatili yanayofanyika, hasa haya ya ulawiti, hasa ya ubakaji. Tukio linatokea, jamii ya eneo lile ambapo tukio limetokea, wote tunakuwa tuna taarifa, na wakati mwingine wengine tumeona kabisa na inawezekana tujaona, lakini tuna taarifa kamili za ukweli kuhusiana na hilo tukio. Mhalifu anakamatwa, anapelekwa wapi jamani? Polisi, si ndivyo eh?
Mafunzo haya mafupi, kuna kitu mtakuwa mmejifunza ambacho kitaenda kubadili kabisa jinsi gani tunavyolea watoto wetu na jinsi gani tuzungumze nao, na inaweza kwa namna moja ama nyingine ikapunguza mambo ya ukatili wa kijinsia, si ndivyo jamani? Lakini pia sisi tulioko hapa ni wachache, elimu hii inatakiwa iwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo hichi ambacho umejifunza hapa, ukirudi nyumbani, tukiwa kwenye vikundi vyetu kina mama, kwenye vikoba, kwenye mambo yetu mishemishe, kwenye kazi na nini, tuweze kutoa hii elimu kwa mwingine. Ukiona mtoto wa jirani yako labda anafanyiwa ukatili, msaidie namna gani ya kuweza kuepuka, au unaweza kumwambia mzazi wake kwamba kama mwanao amefanyiwa mambo ya ukatili, hebu chukua hatua 1, 2, 3. Lakini pia tutumie nafasi hii pia kuwaelimisha mama wenzetu waweze kuwa na muda na watoto.
Naitwa Idi Juma Salum, nimetokea ni mkazi wa Ulamba. Nimeshukuru kupata elimu juu ya kumlea mtoto na kuweza kuelewa kwamba endapo atakapopata ukatili nielewe sehemu gani ya kuweza kwenda kutoa taarifa ili niweze kupata msaada. Ni hivyo tu.
Wasadiki ni mkazi wa Uzunguni. Nimeshukuru kupata hii elimu kwa sababu ukiangalia ni kama haya majanga yamekuwa kila sehemu. Kwa hiyo unapopata elimu kama hii inatusaidia tukiwa mkusanyiko hivi, inatusaidia tujue ni jinsi gani tunaweza kuongea na watoto wetu kama wakiwa na matatizo. Maana mtoto anaweza kuwa na matatizo lakini akashindwa kukwambia. Kwa hiyo ukijua ni namna gani ya kuongea naye inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru.
Kwa majina naitwa Swajibu Moshi, ni muuguzi wa Town Clinic. Na imani kwa elimu mliowapatia wajawazito na kina mama wanyonyeshaji, na imani imewafikia vizuri na natumaini wataifanyia kazi kama mlivyowaelekeza. Na imani wameelewa zaidi. Sina cha kuongeza zaidi ya kusema kwamba wameelewa zaidi, na sehemu mliowaelekeza, kwa mfano kama kuna tatizo limetokea waanzie wapi. Kwa Caritas walichokifanya ni kizuri na ni vizuri zaidi wakawa wanatembelea mara kwa mara kwenye hospitali kwa ajili ya kutoa elimu kwa mama wajawazito na mama waliojifungua kwa ajili ya kusaidia kupunguza ukatili wa kijinsia katika majumbani kwetu huko tunakoishi.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sam Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.